Kunao mtandao unaitwa www.preceptaustin.org.
Dot org. If you get inside there,
Ukifungua hiyo mtandao au wavuti,
you will find lots of Hebrew as well as Greek words,
utakuta maneno mengi ya Kiebrania na Kigiriki.
and it will help you panua those words.
Itakusaidia kupanua ama kuexpand hayo maneno.
For example, most of, yeah, Austin, as in a person, yes.
Austin, kama jina la Austin au Austin,
So it will help you to break down words.
itakusaidia kuweza, ukisoma neno unaligawa ama unajua limeundwa na maneno mawili au matatu hivyo.
The only difference with the information you find on Precept, Concept, Precept, is that he will also include other commentators' comments.
Huyu pia cha ziada ni kwamba ataongezea yale mawazo ya watu wengine wataalamu ama wasomi wa hizo lugha wamesema nini kuhusu hilo neno.
For example,
Kwa
most of the questions that are arising to say, in 1 Timothy chapter 4 and verse number 1, it talks about last days.
mfano maswali, kuna swali tuliulizwa, kwa mfano Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inaongea kwamba katika siku za mwisho
Now you need to go check that word for last.
utafute neno hilo mwisho.
You find it's a mistranslation.
Utakuta kwamba waliotafsiri mwisho pale walikosea.
The word is supposed to be later.
Neno nzuri kwa Kiingereza ni later au baadaye, sio mwisho.
Are you seeing what I'm saying?
Mnaona kile ninachokisema sasa?
So your strict translation would be later, not last.
Tafsiri nzuri ni baadaye na sio mwisho. Siku za baadaye, sio siku za mwisho.
Hello?
Tuko pamoja?
But you see, if you don't check the word, you won't know that the translators were not strict in that translation.
Kwa hivyo kama huwi makini hapo hutatambua kwamba waliotafsiri kutoka kwa Kigiriki ama Kiebrania kuja kwa Kiingereza na Kiswahili hawakuwa makini kwenye hapo.
So let me give you the Greek word, 2 Timothy
Ukiangalia Timotheo wa pili
chapter number 4 and verse number 1.
sura ya 4 mstari wa kwanza. Is it ni second au first?
Oh, first, sorry, it's me, my mistake.
Yeah.
1 Timothy 4 and verse 1.
Timotheo wa kwanza 4:1
Yeah. Now the Spirit speaketh expressly.
inasema, basi Roho anena waziwazi.
Can you read it for me, please? And this is the proper King James.
Naomba hiyo ni King James yenyewe original halisi.
Now the Spirit speaketh expressly,
Basi Roho anena waziwazi
that in the later times.
ya kwamba nyakati ya Kiswahili imesema za mwisho.
You see? So,
Inatakana sasa
there we go. Even the proper King James says in the latter.
ya King James
Not, it doesn't use last. I didn't even know that it comes.
haitumii mwisho. Hiyo King James ya asili ilitafsiri vizuri, ilipata. Hizi zingine zinasema mwisho badala ya baadaye.
Now, in my Bible,
Kwenye Biblia yake ambayo huwa anatumia,
which I use, I would tap on the word latter.
anabonyeza kwenye neno baadaye,
And here is the word.
na hilo neno ndio hilo linakuja maana zake.
The address is G5306.
Ile anwani ya kuipata sasa, kama unataka kuitafuta, unatafuta limeandikwa G, herufi G, alafu 5306.
Whatever. Okay, numbers I don't know.
Hajui nambari.
And what's the word?
Na hilo neno ukilitafuta, anataka kunipima, linaitwa husteros.
Listen. Yes, what's the word? Now, that word husteros, it doesn't matter how you look at it, it does not talk about last. It talks about that which comes later.
Hilo neno husteros Haliongei ni nini kitakuja mwisho, linaongea kile kinakuja baadaye au baada ya.
However,
Hata hivyo,
let's quickly go to Hebrews chapter 1
tuangalie Waebrania sura ya kwanza na mstari wa pili.
and verse number 2. I'm not finished with the tools. I'll come back to the tools
Bado tujamaliza na mambo ya zana ama vifaa vya kukusaidia kuelewa neno la Mungu.
because I just don't have the time.
Muda tu ndio sina.
Okay? So Hebrews chapter number 1
Waebrania sura ya kwanza
and verse number 2. Where is H?
mstari wa pili.
Hebrews 1 and verse number 2.
Waebrania 2:1 mstari wa pili
What am I doing? And this is what it says. Let's pick it up from verse 1 so that it makes sense.
inasema hivi. Tusome tu mstari wa kwanza na wa pili ili ilete maana.
God, who at sundry times
Mungu ambaye alisema zamani
and in divers manners,
na baba zetu katika,
huh? God who at sundry times and divers manner, and then Baba yetu.
the Kiswahili starts with baba yetu, then it's in, yeah.
Okay, so read directly.
Okay.
God who at sundry times
Mungu ambaye katika nyakati za zamani
and in diverse manners
na katika njia nyingi tofauti
spake in time past unto the fathers
alisema kwa nyakati za zamani kupitia ama kwa baba zetu kupitia manabii, sasa
by the prophets, has in these last days.
katika hizi siku za mwisho,
Now, the word here for last days
hilo neno limetumika siku za mwisho,
is no longer as the one that is translated in 1 Timothy chapter 4, verse 1.
sio lile ambalo limetumika katika Timotheo wa kwanza 4:1.
This one is G
Hii nambari yake ni G
2078.
2078, na hilo neno ni eskatos.
And what's the word? So are you seeing that even though the translators may have used a particular word, it is up to us to verify whether in the original, these two words that have been translated one word in Swahili are actually coming from the same root word or from the same word.
Kwa hivyo hata pamoja na watafsiri kwenye Timotheo wa kwanza 4 na Waebrania sura ya kwanza wametumia neno mwisho, ni jukumu letu sasa kuangalia hilo neno mwisho. Je, limetoka kwenye neno moja na lina maana moja ama maana ni tofauti kulingana na mantiki?
Swahili may use the same word,
Kwa Kiswahili imetumia mwisho, siku za mwisho,
but you have a different word with a different meaning in one instance and a different word with a different meaning, but the translation is basically the same.
lakini hayo maneno mawili ni tofauti. Lakini wale waliotafsiri kwenye Hibrania na Timotheo kwenye Kiswahili au Kiingereza wametumia neno moja, lakini ukienda kwenye maana ya asili ni maneno mawili tofauti.
Different words with different meanings.
Maneno mawili tofauti yenye maana tofauti.
Is that making sense?
Hiyo inaleta maana.
Let me use another less complicated word.
Kwa hiyo nitumie neno ambalo sio gumu zaidi, mtoto au mwana.
Child or son. That you've got four different words
Kuna maneno manne tofauti
which being translated in English or I don't know in Swahili, you've got one word.
yakitafsiriwa kwa Kiingereza au kwa Kiswahili wanatumia neno moja tu,
But it's coming from four different words.
lakini hilo neno moja limetoka kwenye maneno manne tofauti.
For example, they will translate son or child
Kwa mfano, wanatafsiri mwana au mtoto,
when the word is nepios.
wakati hilo neno limetumika pale ni nepios.
And nepios
Na nepios
would give you an indication that the child is still in nappies.
itakupa tafsiri kwamba huyo mtoto nepios ni mtoto ambaye bado anafungwa nepi.
So that's between 1 day and 3.5 years.
Huyo ni mtoto wa siku moja mpaka miaka 3.5.
But in English, child or son.
Lakini kwa Kiingereza wanasema mtoto au mwana.
The second word is paidion.
Neno la pili ni paidion.
And paidion is from About 4 years to 12 years of age.
Na mtoto wa jina Paidion ni kuanzia miaka 4 kwenda miaka 12.
But in English, it's translated child
Lakini kwa Kiingereza na Kiswahili inasema tena mtoto au mwana.
or son. Then you've got teknon.
Alafu kuna neno linalofuata la tatu linaloitwa tekinon.
Teknon comes from 12 years of age
Mtoto wa tekinon anaanzia miaka 12 mpaka miaka 30.
up to 30 years of age. Translated in English,
Ukitafsiri kwa Kiingereza au Kiswahili ni mwana
son or child.
au mtoto.
Then you've got the fourth level, huios.
Alafu kiwango cha nne ni huios.
And huios means a mature son.
Huios maanake ni mwana aliyekomaa.
In English, Swahili, translated child or son.
Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wametafsiriwa mtoto au mwana.
Are you seeing how in not going to double check the root, we may kosea because we did not take the time to check it?
Kwa hivyo kama tuchukui muda kufuatilia msingi au msisi wa neno kwenye kutafsiri tutakosea.
Someone say amen.
Mtu asema amina.
Are you seeing what I'm saying, guys?
Mnaona kile ninachokisema?
So, realizing that I do not have the time,
Nikigundua kwamba sina muda,
Pastor Tamo
Mchungaji Tamo
put together a few people
aliweka pamoja watu kadhaa
and came up with everything we believe.
na akaandika kila kitu ambacho huwa tunaamini,
And I have the pleasure to have been part of that group.
na yeye alibarikiwa kuwa sehemu ya wale walisaidia kuweka pamoja hicho kitabu.
It's free if you can give Ondo or Judith your, how do you send, WhatsApp? Your WhatsApp number. She will send you this book electronically to your WhatsApp.
Ukimpa Judith ama mume wake Ondo namba yako ya WhatsApp, atakutumia hiki kitabu kwenye mtandao.
It tells you everything we believe with scriptures backing why we believe what we believe.
Itakwambia kila kitu tunachokiamini pamoja na maandiko yanayoendana na hicho tunachokiamini.
Umesikia?
Lakini kiko kwa Kiingereza.
So your assignment?
Lakini kiko kwa Kiingereza. Is there a Swahili version?
Unless, wait a minute, were we not translating this?
Yeah, they haven't translated yet.
But we were supposed to have translated.
Yeah.
Anyway, that's not my assignment.
Hiyo sio kazi yake.
Mimi sijui Swahili.
Nyinyi ambayo Kiswahili, Kiingereza kimewapika chenga, mnitafute.
So, if you want a copy, an electronic copy,
Ukitaka nakala yake kwenye namba yako ya WhatsApp umpatie Judith au mume wake.
so you can now go and say, what do these guys believe on heaven
Kwa mfano ulize hapo ndani, au jamaa wanaamini nini kuhusu mbinguni
and death and paradise and hell?
na kuhusu kifo, paradiso, jehanamu,
It's there.
vyote viko kwenye hicho kitabu.
Umesikia? In 5 minutes, I cannot answer all your questions, but this can saidia you. So tell a friend, here is another tool.
Kwa hivyo mwambie jirani yako hiki ni kifaa kingine.
I'm not sure whether we've got them for sale,
Sijui kama vipo vya kuuza, sidhani.
but of course, if you do have the WhatsApp, there is a free downloadable or electronic copy.
Hawajabeba. Ukiwa na namba ya WhatsApp hiki kwenye mtandao utakipata bure, utatumia kwenye namba yako ya WhatsApp.
Is that making sense?
Hiyo inaleta maana.
So this is to saidia those that may say, my question was not answered.
Hiyo ni kusaidia wale ambao umesema swali langu halikujibiwa.
Then you can use the tool.
Unaweza kutumia zana mojawapo ni hicho kitabu, zingine nizo umeandikiwa pale.
And here is my number in case you want to ask me something personally.
Na nikupe namba yangu ya simu kama unataka kuniuliza kitu binafsi, nitaandika hapo.
My WhatsApp number,
Namba yake ambayo anaitumia kwenye WhatsApp
27.
ni plus au jumlisha 27 73 18 144 65.
Just tell me where we met.
Unikumbushe tulikutana wapi, Lakini umwongeleshe kwa Kichewa au Kiswahili anaelewa.
I don't go Swahili. Oh, okay. And then I forgot as well. My website is being transferred to a new site.
Okay. Na wafuti wake unahamishwa kwenda kwenye mtandao mwingine, lakini unaweza kumpata kwenye hiyo anayoandika.
It's my father's table.
Inasema meza ya baba yangu.
.co.za.
www.myfatherstable.co.za.
If you log in now, you will see it says coming soon.
Ukifungua sasa hivi inakwambia inakuja karibuni.
Because we are doing some work behind the scenes.
Kwa hivyo kuna vitu wanafanya bado hawajakamilisha, wanahamishia kwenye host mwingine wa kurusha.
And I told them I don't want it to go live until I've checked that everything is how I want it.
Na nimewaambia msirushe live kwanza, nataka kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sahihi ndio ni waruhusu wakirushe.
But most likely in the next 2 weeks I should be finished.
Nafikiri wiki 2 zijazo itakuwa tayari.
And one of the things that will be a big focus on this site
Kwenye huu wavuti kitu kimoja ambacho tutazingatia
is I'm putting up a page that is called Redeeming Words.
Ninaweka ukurasa ambao utasema kukomboa maneno,
So that we do not use biblical words in a contemporary manner, but we use biblical words with biblical meanings.
ili tusitumie maneno ya kibibilia kwa lugha ya kawaida tu, bali tutumie maneno ya kibibilia kwenye maana ya Biblia ama kwenye mazingira ya kibibilia.
So I'll put in a lot of biblical words
Nitaweka maneno mengi pale ya kibibilia
so that we understand what those biblical words mean.
ili tuelewe hayo maneno ya kibibilia yalimaanisha nini ama yana maana gani.
From here, I think I might even put a page to deal with the apocalyptic stuff.
Na hapo pia naweza kuandika kwenye ukurasa mmoja unaohusu mambo
Okay, the future.
ya mambo yajayo ya baadaye.
So that we can also have clarity on things, bring about that which clears the things we studied before that says, okay, this is what's going to happen, and the tribulation, and then just to bring things right.
Kufafanua hiyo mambo tulisoma siku ya mwisho, mahelikopta, mabomu, nini, hizo tafsiri ambazo sio sahihi.
So that there is clarity in that one as well.
Ili tupate usahihi kwenye kuhusu siku za mwisho zitakuwaje, nini kilitabiriwa.
It's 1 minute to 11.
Dakika moja imebaki kufika saa 5.
Which means I've got 1 minute before I leave.
Ana dakika moja kabla aondoke.
So it has been an awesome honor.
Imekuwa ni heshima kubwa.
I hope you are going to go home with one thought.
Nafikiri utaenda, natumaini utaenda nyumbani na wazo moja.
To say, I thought I knew.
Ukisema, nilifikiri najua.
But I've just discovered I need to know.
Lakini nimegundua jameni, ninahitaji kujua.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile ninachosema?
I hope you go home.
Anatumaini ukirudi nyumbani
You go with these thoughts.
Utaenda na hili wazo.
I still need to know.
Bado ninahitaji kujua au kufahamu.
I was telling Mama yesterday
Jana alikuwa anamwambia mama
that there was a gentleman in Zimbabwe
kwamba kulikuwa na jamaa mmoja huko Zimbabwe.
And I was saying something and he was interfering and saying, you need to talk to us about XYZ, and it had to do with the future, stuff of the future.
Nilikuwa naongea kuhusu kitu fulani alafu akawa anaingilia kati anasema inabidi tuambie kitu kuhusu siku za mwisho.
So I said to him,
Nikamwambia,
I'm not going to let us hijack what I want to speak. If you want to talk to me about this, let's talk on the side.
Nikasema ukitaka niongee kuhusu hayo mambo ya siku za mwisho tuongee pembeni.
So he came to my hotel room.
Kwa hivyo akaja kwenye hoteli yangu,
Him and his wife,
yeye na mke wake,
of course, charged up.
wakiwa kweli wamechachamaa.
So I start just showing him what the scripture says,
Nikaanza kumuonyesha vile maandiko yanavyosema,
not what he studied says.
sio kila alichojifunza kule chuoni kilichomwambia.
And before we even hit 12 o'clock,
Kabla hujafika saa 6,
because he came at 8,
alikuja saa 2 usiku.
they were saying, I am so sorry.
Akawa anaanza, oh Bwana unisamehe,
I had never seen things this way.
nilikuwa sijaona mambo kwa staili hii, kwa namna hii.
And guess what?
Nafikiri nini kilitokea?
Because you are the one that have opened my eyes,
Kwa sababu ni wewe ndio umenisaidia macho yangu kufunguka,
can you please be my father?
tafadhali naomba uwe baba yangu.
Guys, I came to realize that the majority of people defend what they themselves have never taken the time to study.
Nimegundua kuwa watu wengine wanatetea kitu fulani ambacho hata wao wenyewe hawajachukua muda kukitafiti, kuhakikisha.
They heard it somewhere, they never studied it,
Walikisikia tu mahali fulani, hawakwenda kwa kina kukisoma wenyewe,
and they push it or preach it as if they took the time to study.
na wanakihubiri na nguvu zote kana kwamba wamechukua muda kukisoma, kukielewa, kukichunguza.
So tell your friend, study, my brother.
Mwambie jirani yako, ndugu yangu, soma, jifunze,
Spend some time
tumia muda
so that you discover these things.
ili ugundue haya mambo.
It's been an honor being in your presence.
Imekuwa heshima kuwa katika uwepo wenu.
I've said it before, I'll say it again.
Nimesema hapo awali, nitasema tena.
We are willing to be spent for you.
Tuko tayari kutumika kwa ajili yenu.
The Lord willing, we'll be back again wherever the school may take place,
Bwana akipenda, tutarudi wakati wote shule hii itakapokuwepo,
whenever the Mzee sends us.
wakati mzee Sanders atakapotutuma.
I love you all.
Nawapenda wote.
Mungu awabariki.
God bless you.
Ah, sorry, I made a big mistake. No, I don't want Mungu to bariki you.
Amekosea. Sitaki Mungu awabariki.
But Mungu wa mbinguni
But God of heaven
awaadhibu kabisa
awapunish kabisa na baraka zake.
na baraka nyingi.
With many blessings.
So that you do not know what to do or with all these mabariki or baraka.
Yaani awaadhibu kabisa na baraka nyingi mpaka ushindwe hizi nazifanyia nini sasa.
I love you all. Mom, thank you for letting me speak to your children on Sunday and in the evenings.
Asante mama kuniruhusu kuhubiri kwa watoto wako Jumapili na jioni hiyo.
You know I love you.
Unajua nakupenda. Amina.
Basi kabla hajaondoka, naomba nikabidhi kipaza sauti kwa
Sorry.